Habari ya wakati huu na kukaribisha katika mfululizo wa vipengele vyetu na makala zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Naungana nawe leo, mimi naitwa Leila Abubakar. Taaluma yangu ni mwanasaikolojia, pia mshauri nasaha. Leo moja kwa moja nakwenda kukushauri au naenda kukuzungumzia kuhusu jambo moja: nifanye nini mimi ili niweze kukinai katika maisha yangu? Lakini nifanye nini ili mimi niweze kuishi vizuri nikiwa bado matarajio yangu hayajafikiwa? Yaani nitafanya nini mimi ili nikinai? Jambo la kwanza katika kukinai, tunaenda kuangalia kukinai katika maisha. Labda umepata kazi lakini huoni kama ile kazi inaweza kukupa fedha ile unaoitaka kwa haraka. Vijana wengi tumeingia kwenye matatizo makubwa katika ulimwengu hivi sasa kwa kutamani fedha nyingi na za haraka, mafanikio ya haraka na mafanikio makubwa. Umeanza kazi ndani ya mwaka mmoja, unataka kuwa na mafanikio makubwa kuliko hali ya kawaida. Lakini unaweza kukutana na watu ambao wana miaka 15 kazini, lakini ukataka kuforce kwamba na wewe kasi yako ya mafanikio iwe kama sawa na watu ambao wana miaka 15 kazini. Lakini sio hivyo tu, mabinti, upo shuleni lakini unatamani kuwa na mafanikio makubwa ya mtu ambaye ana duka, ama unatamani na wewe ndoto yako ya kumiliki duka la milioni 60 ifanikiwe hafla. Si mbaya kuwa na ndoto kubwa, na mtu yoyote anaruhusiwa kuwa na ndoto kubwa, lakini hebu pima wakati wako na wakati wa watu ambao unawaangalia ufanikiwe kama wao. Je, wao walijenga hii dhana yao ya mafanikio katika siku moja? Lakini pia lazima tukubali na tukubaliane watu wote, hususan vijana, kwamba dhana ya mafanikio ni dhana ambayo ni pana na kila mtu ana mafanikio kutokana na yeye mwenyewe anavyojiona. Mfano, katika wengi ambao tunatoka katika familia za maisha ya kati, tunaamini mafanikio si dhana ya kumiliki labda pesa nyingi, magari, kumiliki nyumba katika beach area. Tunaamini mafanikio ni jinsi ambayo sisi tutaweza kubadili tu vyakula nyumbani, kwamba kwa sababu mchana tumekula ugali, basi usiku usirudiwe ugali. Kwa dhana ya mafanikio iko tofauti kutokana na kila mtu, kutokana na jinsi ambayo mtu ameamua kuitafsiri. Ndio maana pia nakwambia dhana ya kukinai inaanza katika nafsi yako. We mwenyewe ndio utaamua kwamba kwa wakati huu au kwa kipengele hiki nilichofika ni kinai ama niwe bado ni mtu mwenye kiu. Lakini iweje basi ambapo jamii inakulazimisha wewe uwe na mafanikio ya watu wa miaka 20 ikiwa wewe ndo kwanza una miaka 5? Kitu kingine ninachotaka kukueleza leo ni kwamba jamii tafsiri yao katika mafanikio si lazima iendane na tafsiri yako wewe. Kwamba wewe unaweza ukaamini kwamba ili wewe uwe tajiri lazima uwe na afya njema, lakini jamii wanaamini utajiri umeshabishiana ama umeshikana sana na mambo ambayo yanahusiana na uchumi ama fedha. Lakini ikiwa wewe una uwezo wa kunyanyuka kitandani, kutembea kutoka kitandani, kwenda ukachukua kikombe cha maji, ukanywa bila kuguna au ukanywa bila kusema yawa ama naumia ama nisaidieni, haya kwako lazima yawe ni mafanikio. Na kama mpaka sasa hivi bado katika kichwa chako unaamini kwamba mafanikio yako yatatengenezwa na jamaa wengine, basi wewe safari yako katika kukinai, safari yako bado ni changa. Na tuna uthibitisho mkubwa sana. Na bahati mbaya internet sasa imekuja, ina faida zake na hasara, lakini faida zake madhubuti ambazo tumeziona ni historia mbaya ya wale watu ambao walikuwa wanakimbizana na tamaa, walioshindwa kuishika tamaa yao. Kwamba wewe ni kijana mdogo, badala ya kukaa na kutafuta maisha, unatafuta fedha na umaarufu wa haraka, unajikuta katika ile process ya kutafuta fedha na umaarufu wa haraka, unaingia katika mikumbo ambayo wewe haikufai. Au unaingia katika biashara ambazo unaanza kugombana na nchi yako, unaanza kugombana na jamaa zako, na pia unakosa uhuru wako binafsi kama mwanachama au mwanajamii wa ile sehemu ambayo unaishi. Lakini vipi kama ungechukua hatua moja katika kukinai? Mangapi yangekuepuka katika kuelekea safari yako hii ya kinai? Na ikiwa wewe utakinai, utasema kwamba mimi Mwenyezi Mungu ameniandikia mafanikio, lakini si sasa. Mafanikio yatapatikana endapo nitavuta subra na kufanya kazi. Wewe hutotaka fedha ya haraka, lakini hutokutana na watu wakakwambia kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, beba na mengine ambayo si biashara, ni ukosefu wa adabu kwa nchi yako, ufanye biashara ili upate faida. Utaanza kubeba madawa, utaanza kuwa mwizi mitandaoni. Kwa sababu gani? Unataka mafanikio ya haraka na fikra yako au definition yako ya mafanikio imebebwa na jamii. Kwenye nafsi yako, ndani ya roho yako, kubali kwamba mafanikio yako kama ambavyo mimi nitakufundisha leo Kwamba mafanikio yako ni ile hali ya wewe kutoka katika nyanja moja ya maisha kwenda nyingine, kutoka kwenye hali ya utegemezi hadi kuwa mtu thabiti peke yako. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa unaishi nyumbani na pia ukapata fedha 30,000, 40, 25 ya kulipa nyumba, chumba chako mwenyewe, hata kama utalala chini, lakini wewe utakuwa tayari umeshatoka katika kikundi cha watu wenye kutegemea mpaka kikundi cha watu wenye kujitegemea. Tunakwenda kuzungumza kuhusu masuala ya uchumi. Uchumi, mimi nitaonekana vipi kwamba mimi sasa na mafanikio? Wewe ulikuwa ni kama tu winga, wafanya biashara kutokana na simu za watu wengine. Lakini wewe sasa hivi si winga. Wewe sasa hivi umekuwa machinga. Unachukua kidogo kidogo unasambaza, kisha unachukua kikubwa unasambaza. Sasa umetoka katika winga, sasa umechukua mlango. Wewe unafanya biashara zako katika mlango wako. Hata kama ni mdogo saizi hii hapa, lakini wewe ni mlango wako. Na wewe unalipa kodi kutokana na huu mlango. Lakini na wewe pale unamlipa mlinzi kutokana na huu mlango. Lakini katika ule mlango unalipa umeme. Na katika huu mlango unalipa matengenezo. Je, wewe utakaa bado kwenye kikundi cha watu ambao hawana mafanikio? Lakini bahati nzuri zaidi katika ule mlango wewe wafanya biashara pia unapeleka, yani una deliver. Tayari una nguvu ya kuajiri mtu mwingine nyuma yako. Ina maana katika nyanja za mafanikio wewe tayari umefika stage 2 ya mafanikio, kwamba umeshaanza na wewe kuajiri. Ina maana wewe ni mwajiri. Je, wewe bado utakuwa katika grupu ile ile ya ambao hawajafanikiwa? Sasa kama mafanikio ya kibiashara yanakwenda kwa hatua, kwa nini wewe mwanadamu unataka kufanikiwa bila hatua? Kama ukuaji wa binadamu ama mtoto unakwenda kwa hatua, kuzaliwa, kutambaa, kuchechemea, kusimama, kisha kukimbia, kwenda skuli, kupata kazi, kupata nini, kifo, maharusi. Kama huku kote kuna ngazi na kuna malengo mbalimbali mahususi, kwa nini wewe unataka mafanikio yako yaende kutoka zero mpaka hero? Hapa katikati hapa, kwa nini hutaki kupitia hii dhuruba? Hujui kama katika hizi nyakati ngumu ndizo zitakazokujenga wewe wakati wa nyakati za furaha utashukuru kwamba ulipita wakati mgumu? Na kwa nini huwezi kuamini kwamba utakapopita katika nyakati ngumu ndizo zitakazoweza kukufanya wewe ubaki kileleni, kwa sababu waujua uchungu wa kukosa. Kwa hiyo siku utakaopata uta maintain usikose, ili usije ukasikia yale yale ulikuwa ukisikia kipindi ambacho ulikuwa huna. Lakini nakutaarifu kitu kingine kwamba utakapotoka katika nafasi ya sifuri ukaenda katika haya mahangaiko, yani hizi dhoruba, ukifika kileleni una uwezekano wa 75% za kudumu, kwa sababu umepitia nafasi zote. Dalili mojawapo ya kushuka chini ikija, uta counter attack, utasema hii inakwenda kushuka, kwa hiyo hii siwezi kushuka, kwa hiyo hii mwarobaini wake ni kadhaa, ili nisifanye nini, nisishuke.